Kwako single mother. Katika wanawake wanaoongoza kwa kupambana na maisha haswa katika swala zima la utafutaji ni single mother. Leo nataka kukupa mambo ya kukusaidia usije kurudi nyuma tena. Moja, sahau yaliyopita. Inawezekana kuwa kila unapojaribu kupambana na maisha yako, kila ukikumbuka ulipotoka moyo unajaa simanzi na kushindwa kuendelea mbele kwa sababu ya hofu ya mapito yako. Kumbuka kuwa kwenye makosa ndiko faida inapotokea kama utakubali kujifunza kutoka kwenye makosa yako. Mbili, usijilaumu. Kujilaumu ni kujiweka kifungoni mwenyewe, hivyo hautoweza kuendelea mbele na maisha mengine. Yawezekana umekuwa single mother kwa makosa yako mwenyewe au kwa kujitakia mwenyewe. Usijilaumu, anza upya. Tatu, usijiwekee kizuizi mbele yako. Hapa namaanisha kuwa usiusemee moyo wako kuwa sitokuja kuolewa tena, maana Mungu anakuandalia kitu kipya. Huenda ulizalishwa kabla ya muda wako uliopangwa kuolewa haujafika, hivyo wakati wa Mungu ukifika unaweza kuwa kikwazo wewe mwenyewe. Tatu, usichepuke na mume wa mtu. Kumbuka kuwa wewe una maumivu ya kuachwa, hivyo usijaribu kutoka na mume wa mtu, maana unaweza kuwa chanzo cha kuongezeka kwa single mother wengine. Pia utakuwa umejiwekea ukuta mbele yako, atakapokuja mtu sahihi huwezi kumtambua, maana tayari moyo wako upo kwa mtu mwingine ambaye hana malengo na wewe. Tano, usisubutu kuongeza mtoto. Hili jambo limekuwa gumzo na aibu kwenye baadhi ya jamii. Unakuta mwanamke ni single mother lakini kila mwaka anapata watoto. Simaanishi kuzaa ni vibaya, ila kwa mwanamke mwenye mipango mikubwa usibebanishe makosa. Sita, usimlelele mtoto kwa kumchukia baba yake mzazi. Haijalishi hamjali kwa lolote. Wewe mfundishe mwanao kumpenda na kumheshimu baba yake. Kumbuka kuwa mtoto anaweza kuwa kiunganishi cha familia au kuchochea mapenzi yaliyokufa. Kumbuka, mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Panda mbegu ya upendo kwa mwanao, hiyo iwe kwa faida yake. Kwa hayo machache, nadhani utasogea kutoka hapo ulipo kwenda hatua nyingine.